Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sports, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo ambazo zimejiri. Na stori kubwa, Yanga yamwaga milioni 500 kusajili mashine mpya. Stori hii imeandikwa na Wilbert Molandi na Said Ali. Jina langu ni Irene Kilango. Kama ulichukulia masihara kauli ya mabosi wa Yanga kuwa msimu huu wanalitaka kombe la ligi kuu Tanzania bara, basi utakuwa umejidanganya kutokana na kile ambacho mabosi wa timu hiyo wamekiamua. Wakati huu wa dirisha dogo la usajili, mabosi hao kuonyesha kwamba hawataki mchezo, wameamua kuweka kando shilingi milioni 500 zitakazotumika kwa ajili ya kushusha vifaa ambavyo vitaongeza makali ndani ya kikosi hicho. Kitita hicho kimetengwa na Yanga kwa ajili ya kupata saini ya striker Steven Sey anayekipiga Namungo FC. Alijizolea umaarufu kutokana na staili yake ya kuchomikia kisha kupunga mkono kwa wapinzani wake kila anapofunga bao, staili ambayo imekuwa ikiwakera sana wapinzani wake. Pia mkonja huo unatumika kushusha chombo na kuwapata mastraika kama vile Mkongo Dak Kadima, Mnyarwanda Jacques Tuyisenge na bek Edward Charles Manyama. Habari za ndani kutoka Yanga ambazo zimethibitishwa na makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ni kuwa ametenga kitita hicho kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kumsajili mchezaji yote kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo. Nikimnukuu Mwakalebela amesema kuwa tunataka kuboresha kikosi kwa kipindi hiki cha dirisha dogo na tayari kuna kiasi kikubwa cha fedha kwa makadirio kinafikia milioni 500 ambacho tumekitenga maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Lengo ni kuona tunakitimiza kile ambacho tulikihitaji kwa msimu huu, na kwa sasa tunamsikiliza mwalimu aseme ni mchezaji gani ambaye atamhitaji kabla ya sisi kumalizana naye. Na kwa upande wake mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye pia ni wadhamini wa timu hiyo, Engineer Hersi Said amesema kuwa Yanga wapo tayari kwa ajili ya kumsajili mchezaji yeyote atakayemhitaji kocha kwa gharama yote, kwani fedha ipo ya usajili. Ikumbuke kuwa kuanzia dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa tarehe 15 Disemba mwaka 2020, tayari Yanga imemshusha mshambuliaji mpya Saidi Ntibazonkiza maarufu kama Saido ama Antibiotic. Mshambuliaji huyo mpaka sasa toka alipotua Yanga na mabao matatu, mawili kwenye Singida United katika mchezo wa kirafiki, lakini moja katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakati Yanga ikicheza na Dodoma Jiji katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.